Wasanii au mastaa waliofika katika usiku wa Haji Manara ambapo alikuwa anazindua foundation yake, lakini pia alikuwa anazindua perfume yake ambayo inakwenda kwa jina la Dele Boss, ni pamoja na Irene Paul. Ni moja pia kati ya mastaa.
Sema dada.
Ni moja pia kati ya mastaa ambao nawaona kwenye event za watu sana. Yaani I can't wait siku akiwa na event yake umati. Au hisi utakuwa kama watu wangapi?
Inategemeana na kitu.
Hapana, unaweza pata unazindua maandazi bado watu wakaja, kwa sababu wewe pia unajitoa kwa watu.
Inshallah, tuombe Mwenyezi Mungu.
Umependeza by the way.
Asante mdogo wangu.
Niambie kitu gani ambacho umejifunza kwenye usiku wa leo wa Haji Manara?
Watu ni mali. Umeelewa? Utu ni mali pia, ni faida. Umenielewa? Mtu kama Haji Manara kama unavyosema watu wamejitoa kwa ajili yake, amekuja. So I think it's because jinsi ambavyo anaishi na watu na vitu kama hivyo na nafasi yake katika jamii. Watu wengine wangechukulia poa, lakini umeona uzito wa watu waliokuja ni wazito pia. Umenielewa? Ambacho sio kitu kirahisi. So lazima tukubali kwamba kuna kitu ambacho anakufanya sawa, ndio maana kimemfanya aweze kuwa.
Na unajiangalia wapi wewe sasa baada ya event?
Sipendi kupima kasi yangu kupitia wengine kwa sababu tumeumbwa kwa mbio tofauti, kwa spidi tofauti. So ninachoweza kusema ni kwamba nitaendelea tu kukimbia mbio zangu mwenyewe nikipigia makofi wale ambao wanatangulia kabla yangu kama hivi. Yes, ila ukiniuliza mimi nina mpango gani, ndoto zangu zote ambazo nilikuwa nimepanga, Mwenyezi Mungu akinijalia katika 2019 basi nitatimiza, ikiwapo filamu yangu na vitu vingine vingi ambavyo hata wewe utajua mpenzi wangu.
Sasa Irene, kuna kifo cha mwigizaji mwenzio ambacho kimetokea. Of course tasnia sasa hivi iko kwenye simanzi, kifo cha Mama Abdul. Labda kwa haraka haraka tu unaweza kutuelezea Mama Abdul kama ulishawahi kufanya naye kazi, lakini pia kitu gani ambacho utakikumbuka sana kwake?
Ucheshi wake, kwa sababu katika tasnia kama unavyosema tumepoteza mtu mkubwa sana, ni mama yetu wengi, ameanza tasnia katika muda mrefu, amecheza na wengi, she's a legend, alafu ni mtu ambaye alikuwa karakta yake hakuna ambaye anaweza akaichukua. Umenielewa? Kuna wengi wametokea, yes, wakachamba, lakini mama Abdul bado anaweza. Riyama na yeye ana utamu wake peke yake. Kuna wengine tunaongelea Riyama ni legend pia. Tunaongelea wadogo wadogo wanaochipukia. Wengi wamekuja, wamefanya, lakini bado hakuna aliyemfikia Riyama, hakuna aliyemfikia Mama Abdul. So pengo lake ni kubwa sana, na Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amina.
Kitu kingine pia kuna kitu ambacho kinaendelea sasa hivi mitandaoni. Wewe pia kama mdau ambaye una Instagram account utakuwa umekutana nacho kuhusiana na hizi maneno maneno ambayo watu wanamwataka mtoto wa Kajala Paula kutokana na kwamba amefeli na nini na nini. Mambo yamekuwa mengi sana mitandaoni, watu wanamsema Kajala hakumlea mtoto kwenye maadili ya kitoto, ndio maana amefeli, vitu vingi. Wewe kama mzazi lakini pia mwanatasnia, Kajala ambaye ni rafiki yako, una kitu gani cha kuzungumza?
Kuna mengi ambayo nimejifunza, nisingependa kuwa judge, lakini cha kwanza amenifanya niogope mitandao mara mbili zaidi ili kumlinda mwanangu. Umenielewa? Kwa sababu Kajala kwa umri alioko na yote aliyoyapitia katika tasnia, nafikiri ana uwezo wa kustahimili chochote. Lakini not that poor girl. Umenielewa? Yule mtoto bado she's still innocent. Na ukiangalia wanaomwataki hawajali hilo. Umenielewa? Katika huu ulimwengu bahati mbaya baba yake anajulikana, mama yake anajulikana kwa mazuri na kwa mabaya. Sasa mwisho wa siku inabidi sisi kama wasanii tujifunze, tuchague fungu ambalo tunataka kuwaweka watu tunaowapenda. Nasema hivi kwa sababu gani? Kwa wenzetu nje it's okay. Kwa sababu ile ingekuwa ni fame ya kuweza kumtengenezea mtoto kitu fulani. Lakini bahati mbaya kwa Tanzania tujafikia uwezo huo bado. Hatuwezi kusema leo hii Kajala anamtengenezea mtoto wake kuwa kitu fulani. Sana sana ndo kama hivyo unavyoona maneno yanayotoka. Alafu secondly, nimekuja kurealize cyberbullying Tanzania bado ni kubwa sana. Nikiangalia kwa nchi za wenzetu watoto kama wanajinyonga. Umenielewa? Ni kwa sababu ya kuwa attacked. Wengine tu kufaulu shule, sio wote tumefaulu. Kuna tuliofaulu, kuna tuliofeli. Lakini siamini kwamba kufeli maisha, amini kufeli masomo ndio kufeli maisha. So na kitu kingine ambacho nasema kwamba watu wanamjudge Kajala, sijawahi kuona mzazi ambaye yuko perfect. Hakuna njia ambayo nitakuja kusema Mariam anamtunza mtoto wake vizuri kuliko Zamaradi. Yaani katika kila mzazi kuna kitu kizuri. Bahati mbaya Dunia yetu hatujapewa kitabu cha mzazi bora kwamba unatakiwa kufuata hiki na hiki na hiki. So don't judge.
Kwa unaweza kumwambia nini Paula sasa hivi akiwa anakuangalia kupitia Global TV?
Ana advantage kubwa sana, inategemea na atakavyoichukua. Umenielewa? Anaweza akachukua mawe haya yote akatengeneza kitu, akapanda, akatengeneza ngazi, akawapita wale wote ambao wanamsema. It's all up to her. Ni juu yake. Na hata Kajala pia ni juu yake. Iwapo atamwachia mtoto adhurike na haya, itakuwa ni juu yake. Sababu she can as well prevent. Mtoe mtoto off social media. Umenielewa? Asiwe hata na simu, asijue kinachoendelea katika ulimwengu wake. Sikishamaliza shule, hakuna WhatsApp nini nini, kata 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 kata. Awe katika dunia ya watu wanaompenda. Positive vibes only. With time atakuja kuzoea hali halisi na ataona thamani kubwa kwa watu wanaompenda kuliko hata ambao wanamchukia.
Kwa after this hautamweka mtoto wako mitandaoni?
Nitamweka, lakini not in that way. Kwa sababu mimi maisha yangu yote yamekuwa ni hivyo, simwekagi kila saa kila siku. Mimi ni mtu nimekuwa hivyo siku zote. Lakini after this nimeogopa kidogo. Nimeogopa kidogo sababu mimi mwenyewe ni mtu kati ya watu ambao wanakuwa affected na cyberbullying sana. Ndio maana unaona hata matukio mara nyingi nayaogopa kwa sababu I'm not very good kwenye kuhandle stress. Kwa hiyo najiepusha na matatizo. Kwa hivyo kama unajua una moyo mdogo huwezi kuhandle, usilete vile vitu ambavyo vinaweza kukuweka katika nafasi ya ku.
Pata mawazo. Thank you.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.